Nyota nyingine tano zinaingia Zanzibar. Huu ni uwekezaji wa dola milioni 50 hapa Michamvi. Ni katika mfululizo wa miradi lukuki ya kimkakati ya serikali ya awamu ya nane. Mradi huu wa Jaz Aurora unajengwa kwa uratibu wa Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar, ZIPA.
Mara nyingi hoteli hizi zinakuwa ni zile hoteli ambazo tunaita chain hotels, hoteli kubwa ambazo ziko duniani. Ukizungumza hoteli kwa mfano Ritz Carlton, ukizungumza Marriott, ni hoteli ambazo ni za viwango vya juu na zinapokuwepo nchini kama hapa kwetu katika visiwa vyetu, maanake utalii wetu sasa unakuwa ni utalii wa hali ya juu.
Kwa mujibu wa takwimu, Zanzibar ina vitanda zaidi ya 550,000 kwa ajili ya watalii. Mradi huu utaongeza idadi ya vitanda. Hoteli hii itakuwa na vyumba 320 vya kulala wageni. Kwa upande wa ajira, wenyeji wapatao 600 wanatarajiwa kupata kazi hapa katika hoteli. Wakati Zanzibar ikiadhimisha miaka 60 ya mapinduzi matukufu, takwimu hizi na nyinginezo zinaweka kwenye muktadha kauli mbiu ya kuimarisha uchumi, uzalendo na amani kwa maendeleo ya taifa.
Mtaniita Hussein mahospitali, mwisho mkishatanabahi mtasema Hussein maendeleo.
Na ZIPA imekuwa ikifanya kazi kubwa sio tu katika kuwapa wepesi wa uwekezaji, bali kuchangia vyema katika uchumi wa taifa.
ZIPA mnafanya kazi nzuri kwa kweli. Leo tunajivunia kuwa na taasisi moja ya uwekezaji ambayo ni bora katika eneo lote hili. Tunakushukuruni sana, kazi yenu nzuri, mnavutia wawekezaji, mambo yanakwenda vizuri. Zanzibar hapa hatujawahi kuona uwekezaji mkubwa kiasi hichi. Kazi mnayofanya ni nzuri.
Serikali ya Dr. Hussein Mwinyi inasisitiza wawekezaji kutekeleza majukumu ya kijamii kikamilifu.
Stand up when you are introduced to the
Tayari wenyeji kadhaa wa hapa wamekwisha pata ajira. Mwekezaji amekuwa akitoa mafunzo ya bure ya kutoa huduma za hoteli kuanzia huduma za vyumba hadi kazi za bustani. Mafunzo yanatolewa na mwekezaji kwa kushirikiana na wenyeji.
Na ni katika jambo ambalo nalifurahia sana kuona wazalendo wa hapa nchini wanapata nafasi, pamoja na mimi mwenyewe nimepata nafasi hii baada ya kustaafu katika kufanya kazi serikalini.
Zaidi ya wanafunzi 200 wamepata mafunzo hapa na baadhi kuanza kazi.
Kutokana na kazi ambayo nimepata, hata hivyo elimu ambayo pia nimeipata, mwanzo nilikuwa sijui, sielewi kitu chochote kinachohusu hospitality, lakini sasa hivi najua hospitality.
Nashukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuweza kufanikisha hili jambo mpaka hapa ilipofikia. Kazi imerahisisha maisha yangu, kunipatia kipato kwa wakati.
Mamlaka za hapa zinapokea kwa mikono miwili uwekezaji unaoletwa katika eneo la Kusini Unguja.
Wawekezaji wengi sasa waje mkoa wa Kusini Unguja, na hilo tunakuja na wazo jipya juu ya kufungua zaidi kusini kiuwekezaji.
Hoteli itakapokamilika itakuwa na muonekano huu, vyumba vyenye kuonesha mandhari ya bahari. Asilimia 85 ya vyumba wageni wataweza kuona machweo. Kutakuwa na mabwawa manne ya kuogelea. Bwawa kuu litakuwa kubwa kuliko yote Zanzibar. Mpaka sasa ZIPA imefanikisha miradi zaidi ya 290 tangu Rais Dr. Mwinyi alipoingia madarakani. Thamani ya miradi hii ya ZIPA ni zaidi ya dola bilioni 4.5. Ajira ambazo zimetokana na miradi ya ZIPA mpaka sasa ni zaidi ya 17,000.
Kasi ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi, kasi yake ni kubwa sana, na sisi tunajaribu kufuata hiyo kasi, hatumfikii sababu yeye anachokihitaji ni vitu kwenda kwa urahisi, kwa wepesi, kuwe na mifumo. Kwa hiyo kila taasisi ilitakiwa itengeneze mifumo ya kidijitali. Kwa hiyo na sisi tulijaribu, tukawezeshwa, tukafanya hivyo, na ule urasimu ukawa umepungua sana.
Katika miradi ambayo imezinduliwa katika kipindi hiki cha kuelekea sherehe za miaka 60 ya Mapinduzi, ZIPA imeweka jiwe la msingi katika hoteli ya Mada iliyopo Michamvi ambayo uwekezaji wake una thamani ya dola milioni 30. ZIPA pia imeratibu mradi wa hoteli ya SBH Monica iliyopo Paje, hoteli ya nyota tano yenye mtaji wa dola milioni 10. Mradi mwingine wa kusisimua kutoka ZIPA ni wa kisiwa cha Bawe, dola milioni 30 zimewekezwa. ZIPA pia imeratibu mradi wenye kuzingatia kuhifadhi mazingira wa Waikona Eco Luxury Resort uliopo Uroa, thamani yake ni dola milioni 3. Aidha, kupitia uratibu wa ZIPA, mwekezaji mzawa wa Zanzibar ameweza kujenga mradi huu wa hoteli nyingine ya nyota tano Kiwengwa Tembo Beach Resort ambao tayari dola milioni 8 zimetumika. Mradi mwingine wa dola milioni 30 ni wa kisiwa cha Pamunda, mradi ambao unatazamiwa kushindana na hoteli kubwa za kimataifa duniani. Hii ni Tulia Pamunda Island Resort.
ZIPA pia inaratibu ujenzi wa hoteli ya kimataifa ya Four Seasons ambapo mwekezaji amewekeza takriban dola milioni 100. Eneo la Mazizini pia litakuwa na moja ya hoteli za kuvutia ambapo mwekezaji ameweka dola milioni 30 kwenye mradi unaoratibiwa na ZIPA.
ZIPA, we have a
Uzoefu wangu katika kufanya kazi na ZIPA na serikali ni mzuri sana. Tumekuwa na mikutano kuhusu uwekezaji na tuna uhusiano mzuri sana na serikali pamoja na ZIPA.
It's good, very good relation.
Hii ni miaka 3 ya maendeleo ya Dr. Mwinyi. Hii ni miaka 60 ya mapinduzi. Hii ni Zanzibar ya Wazanzibari. Hii ni Zanzibar ya maendeleo wanayoitaka Wazanzibari, wapenda maendeleo, wapenda mapinduzi.
Zanzibar oye!